Bei wa taifa kwa kipimo cha mwaka unapima kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma zote zinazotumiwa na kaya binafsi. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019 umeongezeka hadi asilimia 3.6 kutoka asilimia 3.4 kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2019. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019 imeongezeka ikilinganishwa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2019. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 115.84 mwezi Oktoba 2019 kutoka 111.83 mwezi Oktoba 2018. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019 kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Oktoba 2019 zikilinganishwa na bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2018. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Oktoba 2019 zikilinganishwa na bei za mwezi Oktoba 2018 ni pamoja na mchele kwa asilimia 6.1, unga wa mahindi kwa asilimia 20.5, unga wa muhogo kwa asilimia 10.9, nyama kwa asilimia 2.2, samaki kwa asilimia 16.4, kuna unga wa mihogo kwa asilimia 10.9, maziwa ya ng'ombe kwa asilimia 3.6, mafuta ya kupikia kwa asilimia 7.0, maharage kwa asilimia 4.9, mihogo kwa asilimia 17.0 na viazi vitamu kwa asilimia 8.7. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019 umeongezeka hadi asilimia 5.1 kutoka asilimia 4.0 kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2019. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na nishati, ambayo ni core inflation, kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019 umepungua kidogo hadi asilimia 2.6 kutoka asilimia 2.7 kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2019. Sasa tuangalie mabadiliko ya fahirisi kwa mwezi Septemba 2019 na mwezi Oktoba 2019. Fahirisi za bei kati ya mwezi Septemba 2019 na Oktoba 2019 zimepungua kwa asilimia 0.1. Mtakumbuka badiliko hili ni sawa na badiliko lilivyokuwa kati ya mwezi Agosti 2019 na mwezi Septemba 2019. Fahirisi za bei zimepungua hadi 115.84 mwezi Oktoba 2019 kutoka 115.92 mwezi Septemba 2019. Na kupungua kwa fahirisi za bei kumechangiwa hasa na kupungua kwa bei za baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kupungua kwa fahirisi ni pamoja na mafuta ya taa kwa asilimia 2.5, kuna dizeli kwa asilimia 2.1, petroli kwa asilimia 4.0, vifaa kwa ajili ya uchakataji wa taarifa kama kompyuta kwa asilimia 5.1 na bidhaa kwa ajili ya huduma binafsi kama mafuta ya nywele ya kina mama kwa asilimia 1.6. Baada ya kupata hali ya mfumuko wa bei katika nchi yetu, sasa hebu tuangalie mwenendo wa mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda. Mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda hautofautiani sana na mfumuko wa bei wa hapa nchini. Hali inaonyesha kwamba kwa mfano nchini Kenya mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019 umeongezeka hadi asilimia 4.95 kutoka asilimia 3.83 kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2019. Na kwa upande wa Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2019 umeongezeka hadi asilimia 2.5 kutoka asilimia 1.9 kwa mwaka ulioishia mwezi Septemba 2019.
Waombe wananchi wote kwa ujumla kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu na ofisi za taifa za takwimu zoko mikoani wakati wa ukusanyaji wa takwimu mbalimbali kwa lengo la kutoa taarifa zilizo sahihi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Tunatekeleza 2019.